Umeninusulisha, umeniweka niwe huru. Bwana mimi ni nani? Bwana mimi nani na nyumba yako Bwana ni nini?
Hata
Leta hapa, ukanileta, ukanileta mpaka hapa.
Hata ukanileta,
Ukanileta, ukanileta mpaka hapa. Mataifa mbalimbali wapigana omba kwako, wewe umeniteua kuishi hapa Tanzania. Ona Bwana, umeweka amani, umeweka utulivu. Ona Bwana, umeweka amani, umeweka utulivu. Bwana mimi ni nani? Bwana mimi nani na nyumba yako Bwana ni nini? Leta, ukanileta, ukanileta mpaka hapa. Leta, ukanileta, ukanileta mpaka hapa. Bwana mimi nafurahi, mimi nafurahi. Vile ninavyoongea mimi. Bwana, Bwana, usifiwe milele, uhimidiwe milele. Bwana, Bwana, usifiwe milele, uhimidiwe milele. Bwana mimi ni nani? Bwana mimi na nyumba yako Bwana ni nini? Ukanileta, ukanileta mpaka hapa.
Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi.
Ndugu zangu wapendwa wa familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Karibuni sana katika adhimisho la misa takatifu tunalomtolea Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kumshukuru kwa zawadi ya mito mitakatifu katika kanisa, lakini kwa namna pekee wito wa utawa, ambapo tunaungana na Sister Anyesi na wenzake watatu wanamtolea Mwenyezi Mungu sadaka ya sifa, sadaka ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa wema na upendo, kwa kuwafikisha na hadi kujifungamanisha pamoja na Kristo kwa maisha ya kitawa, maisha ya kumfuasa Kristo. Na hivyo nawaalika nyote katika sadaka ya misa takatifu, kwanza tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nia hiyo, lakini kuungana nao pia na kuiombea mito mitakatifu katika kanisa na kuombea ustahimilivu na udumivu katika wito huo, waweze kumtumikia Kristo katika maisha hayo ambayo wao wenyewe wameitika kwa upendo kabisa sauti ya Mwenyezi Mungu. Na hivyo nikukaribishe na kukuomba Baba Rafael Maligite, katibu wa jimbo, aweze kutuongozea sadaka ya misa takatifu katika kumshukuru Mwenyezi Mungu. Karibu.
Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu tuweze kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Na Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina. Bwana tuhurumie, Bwana tuhurumie, tuhurumie Bwana. Utuhurumie, tuhurumie Bwana. Bwana tuhurumie, Bwana tuhurumie, tuhurumie Bwana. Utuhurumie, tuhurumie Bwana. Kristo, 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 utuhurumie, tuhurumie Kristo. Kristo, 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 utuhurumie, tuhurumie Kristo. Bwana tuhurumie, Bwana tuhurumie, tuhurumie Bwana.
Tunakuheshimu,
Tunakuabudu, tunakutukuza, tunakushukuru kwa ajili ya utukufu wako mkuu. Ee Bwana Mungu Mfalme wa mbinguni, Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana Yesu Kristo, Mwana wa pekee,
Ee Bwana Mungu, Mwana Kondoo wa Mungu, Mwana wa Baba mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, pokea ombi letu. Mwenye kuketi kuume kwa Baba, utuhurumie, kwa kuwa ndiwe uliye
Peke yako.
peke yako mtakatifu, peke yako Bwana, peke yako mkuu, Yesu Kristo, pamoja na Roho Mtakatifu, katika utukufu wa Mungu Baba. Amina.
Tuombe. E Mungu Baba wa mapaji yote, tunakiri kuwa kila tulicho nacho kimetoka kwako, hata sisi wenyewe. Tunakuomba utufundishe tutambue fadhili za wema wako mkuu, tena tukupende kwa moyo mnyofu na kwa nguvu zetu zote, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Hekima ya Suleimani. Ni mtu yupi awezaye kulijua shauri la Mungu? Au ni nani atakayeelewa na mapenzi yake? Kwa kuwa mawazo ya wanadamu yanaoga, na makusudi yetu yanaelekea kushindwa. Na mwili wenye uharibifu huiangamiza roho, na kiwiliwili cha dunia huzilemea akili zilizosongwa na masumbuko. Kwa shida tu twayapambanua yaliyoko duniani, na yaliyo karibu nasi ni kazi kuyaona. Lakini yaliyoko mbinguni ni nani aliyeyagundua? Naye ni yupi aliyeyavumbua mashauri yako, isipokuwa ulimpa hekima na kumpelekea Roho yako Takatifu kutoka juu? Ndivyo miendo yao wakaao duniani ilivyosafishwa, na wanadamu walivyofundishwa yakupendezayo, hata na kwa hekima wao wenyewe waliponywa. Neno la Bwana.
Wawagharikisha huwa kama usingizi, asubuhi huwa kama majani yameayo. Asubuhi yachipuka na kumea, jioni yakatika na kukauka.
Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Filemoni, sura ya kwanza aya ya 9 hadi ya 10. Paulo mzee na sasa mfungwa wa Kristo Yesu pia, nakusihi kwa ajili ya mtoto wangu niliyemzaa katika vifungo vyangu, yaani Onesimo, niliyemtuma kwako yeye mwenyewe, maana ni moyo wangu hasa, ambaye mimi nalitaka akae kwangu, apate kunitumikia badala yako katika vifungo vya Injili. Lakini sikutaka kutenda neno lolote isipokuwa kwa shauri lako, ili kwamba wema wako usiwe kama kwa lazima, bali kwa hiari. Maana labda ndiyo sababu nalitengwa kwa muda, ili uwe naye tena milele. Tokea sasa, si kama mtumwa, bali zaidi ya mtumwa. Ndugu mpendwa, kwangu mimi sina, na kwako wewe zaidi sana katika mwili na katika Bwana. Basi kama ukiniona mimi kuwa mshirika nawe, kwake huyu kama mimi mwenyewe.
7 aya ya 11 hadi ya 19. Yesu na wanafunzi wake walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajioneshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu, ila mgeni huyu. Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, tupo hapa mchana huu katika kigango hiki cha Matuli. Aliyetuleta hapa ni Sister Anyesi na wenzake ambao si muda mrefu na si siku nyingi waliweza kuweka nadhiri zao za kwanza katika shirika la Mtakatifu Gemma Galgani, shirika la jimbo letu kuu la Dodoma. Leo wapendwa wetu hawa ambao watatu wamemsindikiza mwenzao Sister Anyesi ni mwendelezo wa yale ambayo wameanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema yote ambayo amewakirimia, lakini aliyowajalia kuweza kweli kuwa wafuasi na kujitoa kabisa katika maisha yao kwa ajili ya kumtumikia Mungu kwa ukaribu zaidi na kwa ajili ya kuomba neema na baraka kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu aliwaandikia tangu wakiwa tumboni mama zao, kwamba ninyi mtakuwa watumishi katika shamba langu. Leo wanapomshukuru Mwenyezi Mungu na tunaposhuhudia hata sisi wanapomshukuru Mwenyezi Mungu, basi na sisi tunaungana nao kwanza kuwaombea kwamba kile ambacho wao wenyewe waliomba na kile ambacho wao wenyewe kwa utashi wameamua kujitoa kwa Mwenyezi Mungu, sisi letu kwanza ni kuwaombea kwamba kweli kile walichokiomba wenyewe wabaki kuwa waaminifu kwa kile ambacho wamekiomba na wakiishi vema.
Wanapomshukuru Mwenyezi Mungu na sisi kuungana nao, tunatambua kwamba ni neema na baraka za Mwenyezi Mungu tu ndio ambazo zimewawezesha wakaweza kufikia kile walichokiomba wao wenyewe. Shukurani kati ya vitu vigumu katika maisha ya mwanadamu ni pale ambapo unaonyesha kuridhika kwa moyo kwa kile ulichopewa. Nasema hivi kuridhika kwa moyo kwa sababu shukurani ni za aina nyingi sana. Leo hii tungesema kwamba mtu agawe zawadi hapa, moja akatoa shilingi 1000 anampa mtu huyo huyo, anaweza kusema asante sana kwa kunipa msaada huu. Lakini mtu huyo huyo ambaye anasema asante sana, ukachukua 200,000 ukasema basi na kuongezea na hizi, utasikia shukurani hiyo. Inguru ikutangage genderage unofu pole ulagwa uchumeri ikilebe, anapiga hata kifua kwamba ameridhika hiki cha pili kwa sababu ameona ni kikubwa zaidi. Kile cha mwanzo alisema tu asante kwa sababu ni 1000 tu, lakini amepewa 200,000 asema anaanza kufikiria hivi itafanyia nini. Kwa hiyo atasema maneno yote yote na kutaja lugha zote kwamba anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kubwa zaidi. Kumbe Mwenyezi Mungu anapaswa kushukuriwa kwa kila jambo, hata katika madogo, sio makubwa tu, hata katika madogo. Nikaa kipindi fulani na padri mmoja mzee, yeye alikuwa anafundisha watu kwa matendo. Siku moja akataka kujua hawa watu wana shukurani kweli kwa Mungu, yani waumini wake. Ilipofika mwanzoni mwa Januari, akawaambia haya, leo tunafika karibu tunafikia mwisho wa mwaka, na wagawia karatasi hizi, kila moja ukaandike unataka Mwenyezi Mungu akupe nini mwaka huu mzima. Mkishaandika mlete hapa kanisani, na mkishaleta hapa kanisani tutaunguza moto hizi karatasi zote, alafu yale majivu tutayabariki, tutaweka mahali, na kila mmoja unapokuja unaangalia yale majivu na unasali nia yako uliyoombea. Kwa hiyo kila mmoja akapewa nafasi kwamba kesho yake alete karatasi. Hey, watu walileta makaratasi, mwingine peji hazina idadi. Mwenyezi Mungu, mimi nataka unipe mwaka huu nioe mwanamke mzuri mwenye sifa zinazopendeza, anayependeza jamii yote. Wengine, Mwenyezi Mungu, mwaka huu nataka nijenge nyumba kubwa mno, yani hapa kijijini wazidi. Kwa hiyo wakawa wamejaza makaratasi mengi, gunia likajaa. Karatasi za maombi tu, gunia likajaa. Basi wakachoma, wakabariki, wakaweka. Sasa amekaa mwaka mzima, sasa nataka kuona je, hawa watu wanashukuru walichoshukuru bado wana mwendelezo ule ule wa kuonyesha kwa Mwenyezi Mungu amejalia neema na baraka. Sasa ilipofika mwisho wa mwaka, ile kwa mwanzo wa mwaka, sasa imefika mwisho wa mwaka, haya kila mmoja akamshukuru Mwenyezi Mungu alichopewa. Wengine wameandika mstari mmoja tu. Niliomba nijenge nyumba kwanza, hata kibanda cha kuku nimeshindwa. Mwingine nimeomba mke, yule mke niliyomuoa kimekuwa ni kimeo, afadhali ingekuwa bila mke. Yakaba badala ya shukurani yakawa ni malaumu tu, kulaumu tu, huwa anamlaumu Mungu. Kumbe hawakujua kwamba Mwenyezi Mungu anakujalia anavyotaka yeye, sio unavyotaka wewe. Wewe unaweza ukaomba mengi, lakini yeye akakupa machache. Ukaomba wewe akupe hela, yeye akakupa chakula. Ukaomba wewe upewe chakula na kupa nguo. Ndio huruka ya Mwenyezi Mungu. Anatupa pengine kile ambacho sisi hatuhitaji pengine kwa muda huo, lakini tumemuomba, na bahati nzuri huwa hatoi pale pale unapoomba. Ndugu zangu wapendwa hawa, hasa mpendwa wetu Sister Anyesi ambaye amekuja kumshukuru Mwenyezi Mungu, ni kama vile tulivyosikia katika somo la Injili. Hawa wakoma, huu ni ugonjwa mbaya. Ukoma ni mgonjwa mbaya. Wale ambao mliwahi kushuhudia ni ugonjwa mbaya. Mimi nimeshawaona mahali, siwezi kutaja ni wapi, lakini si ugonjwa mzuri sana.
Na wale waliokuwa wanaumwa ukoma walikuwa wanavaa vikengele, wanatembea na vikengele. Akifika mahali anagonga kengele kile, mimi mnajisi, mimi mwenye ukoma, mimi mwenye ukoma. Wale wago wazima wakimbie, wamwachie barabara. Na chakula wanamwekea, wanamtengea yeye atakikuta hapo. Asipokuja kuchukua shauri yake, wanamtengea aje achukue ale na arudishe vyombo pale, hakuna kumpa mwingine kwa sababu walikuwa wanaomba kuambukizwa. Sasa kwa sababu hiyo, yule aliyeugua ukoma aliona kama ni nusu mtu, kama ameisha kufa. Na hawa watu 10 waliokuwa wapo Yesu aliyopita barabarani aliwaona. Na kwa mtazamo wa binadamu walifikiri kwamba Yesu hawezi kupita hata mazingira yale kwa sababu ataambukizwa. Lakini amepita karibu na wao wakaanza kuomba, "Ee mwana wa Daudi uturehemu. Mwana wa Daudi uturehemu, tupone ugonjwa." Na yeye hakuambia nimewaponya. Akasema endeni mkajionyeshe kwa makuhani. Wakati ule ilikuwa kitu chochote lazima uende kwa kuhani akathibitishe kwamba wewe kweli kama una tatizo fulani umepona, sasa ingia kwenye kundi la wazima. Kwa hiyo Yesu akasema nendeni kwa makuhani mkajionyeshe. Sasa wale jamaa wakiwa njiani nadhani walijikagua kwanza. Wanaangalia, mbona tumepona? Sasa katika hali ile ya kufurahi kwamba tumepona, nadhani wengine kwa sababu walipita labda kwa majirani, jamani tunamshukuru tumepona, wakachelewa hata kwenda kwa Yesu kushukuru. Nadhani walikuwa bado wanaendelea kujipongeza na wengine kusema hivi kweli imewezekana? Tumesikia ni mmoja tu Msamaria ambaye alienda akamshukuru Bwana. Na katika mtazamo Msamaria alikuwa mmoja tu, wale wengine walikuwa Wayahudi. Msamaria alikuwa ni mtu ambaye alidharauliwa mno, ni mtu ambaye hakuonekana katika watu kwamba yeye ni mtu pia, lakini ndiyo aliyeenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba asante, nimepona ugonjwa wangu. Na Yesu alisema hivi, waliopona mbona walikuwa wengi, wengine wako wapi? Ndugu zangu, leo tunapoungana na Sister Anyesi, yeye amekuja kumshukuru Mwenyezi Mungu na hakutaka kumshukuru peke yake, ndio maana ametushirikisha hata wengine ametoka mbali huko, na wengine ametoka Chamwino huko, wengine ametoka Dodoma, wengine ametoka wapi, kama jamani nyie mwenzenu naenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa makuu aliyonitendea. Amekuja kurudisha shukurani zake kwa Mwenyezi Mungu kwa makuu aliyemtendea. Na haya aliyemtendea sio yeye aliamua kwamba mimi nataka niwe nini. Pengine tungemuuliza hivi Sister Anyesi, kwanza sio alisoma shule gani? Ulipokuwa darasani ulikuwa unafikiria nini? Ulipokuwa shule ulikuwa unafikiria nini? Kwamba je, ulipokuwa unaona watawa, ulipokuwa na mapadri, ulikuwa unaona ni kitu gani kinakukereketa? Walau tungemuuliza angetupa historia kwamba jamani mwenzenu, nilipokuwa naangalia labda nilikuwa na masista tu wanavyosali, nilikuwa wanaposoma somo wakaimba tu naona na mimi nikaimbe huko huko. Kwa hiyo pengine alivutiwa na vitu vya kawaida, lakini haikuwa mawazo yake kwamba atakuwa sister. Ndivyo tulivyoambiwa katika somo la kwanza, somo la kitabu cha Hekima ya Sulemani, kwamba ni Mungu tu aliye na shauri kumuita mtu kwamba wewe utakuwa kwa hivi, wewe utakuwa kwa hivi. Kwa hiyo kila mmoja wetu hapa, mimi na ninyi na wengine, kila mmoja ameitwa kadiri ya mpango wa Mungu. Wazazi wa Sister Anyesi wangeamua kwamba sasa tunataka tufupishe safari yake au tumzuie kwenda kwenye utawa huko, wangeshindwa. Wangetumia kila mbinu, kila mbinu, kila mbinu, kwamba bwana fanya hivi, fanya hivi, wangeshindwa kwa sababu si mpango wa binadamu, ni mpango wa Mungu. Na kama ni mpango wa Mungu, lazima angeitika wito wake ule alioitiwa. Ndio maana sisi hapa tulipo, pengine kila mmoja alikuwa na mawazo yake tangu udogo wake, mimi nitakuwa fulani, lakini pengine hakufikia hilo ambalo amefikia kwa sababu hakuwa mpango wake. Sister Anyesi, ungeniuliza siku moja mimi kaka yako nikwambie mwenzako nilivyoitwa. Nilikuwa sijui hata kwanza naona padri, nilikuwa nafikiri kwanza mapadri ni wana kiwanda tu wanafiatuliwa wale wazungu tu wanakuja huko. Sio wanasoma au wana kiwanda tu wanatoka kwenye kiwanda wanaleta. Sasa nilipokuwa ninaambiwa mzee Antoni yuko wapi? Huyu mzee huyu hapa huyu, hebu simama baba. Huyu mimi wakati sijui hata upadri ni nini, akaja akasema nenda uwe padri. Nikasema we, mimi ni mweusi.
Mapadri ni weupe, mimi mweusi itawezekanaje? Alipoona simwamini akaanza kutoa mfano, kuna wakina Gaitani, kuna kina nani, utaweza hata wewe. Nikasema hapana, hiyo kwa kweli, kwa hilo siwezi. Unaona, Mungu anamtumia mtu ajabu kwamba aliniambia mimi kwanza ilikuwa sijui, nikaanza kuuza hivi nikiwa padri mpaka nifanye nini? Anasema naenda kwanza shule utasoma. Nikasema kama nikusoma nikasome, alafu niachane na yeye. Unaona Mwenyezi Mungu anavyokuita, anatumia mtu mwingine au anatumia kitu kingine. Busara ya Mwenyezi Mungu, yeye haji yeye kama yeye. Ndio maana anasema tungemuuliza Sanyesi hapo ulianzaje, walau kwa kweli ungeweza kucheka kwamba kwa nini mpaka kaingia utawa. Lakini hilo hatuliangalia, tunaangalia leo anapomshukuru Mwenyezi Mungu. Tayari hatuwezi kuuliza, pengine ukiuliza mno ulianzaje huko, pengine alipata magumu makubwa akaanza kulia mbele yetu hapa. Pengine alipata makwazo, pengine alipata watu wanamzuia. Mimi mwenyewe walishaanza kunizuia, akasema wewe huwezi, wengine anasema wewe unatafuta elimu. Nikasema sawa, hata kiwa padri lazima usome. Kwa hiyo nilikuwa najua kwamba lazima nisome. Kwa hiyo ndugu zangu, wito au Mwenyezi Mungu anapokuita ana mipango yake na anajua yeye namna ya kuita. Utapata mahangaiko mengi, utapata mateso mengi, utapata magumu, lakini kwa sababu amekuita yeye mwenyewe uwe nani, utafika lengo lako. Lengo lako utalifikia. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapomshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na mpendwa wetu na wenzake, tuone kwamba mpango wa Mungu hauamriwi na mwanadamu. Na pengine wengine walipomwona sister hapa, hata wewe umekuwa mtawa, watakuwa wamesema ni mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu hauwezi kubatilishwa na mwanadamu. Kumbe basi, kwa sababu mpango wa Mungu haubatilishwi na kwa sababu Mungu anachoamua ameamua, ndio maana tunamshukuru kwamba asante kwa kile unachotupatia, kwa lolote lile, kwa lolote lile. Sasa tunapoungana na wapendwa hawa wanapomshukuru Mwenyezi Mungu, tunatambua kwamba Mwenyezi Mungu anatuita katika njia mbalimbali na anatuita katika nafasi mbalimbali. Ambaye anaita kila mmoja wetu ni Mungu. Wengine sisi ni wasaidizi tu, wapalilizi palilizi kile alichokiita. Na ndio maana hata mtoto anapoomba kwenda seminari anaomba yeye, na pengine wale wengine watamkwaza, watampa nguvu, watampa imani, watampa ujasiri. Hao ni vipashio tu, lakini Mwenyezi Mungu amekuita yeye, amekuita yeye. Sasa wenzetu wanapomshukuru Mwenyezi Mungu ni kwa sababu yeye mwenyewe amewaita na yeye mwenyewe amewapa nafasi hii ya kumtumikia Mungu kwa ukaribu zaidi. Sasa tunapomshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na wapendwa wetu, ni kama vile usemi wa Waswahili wanasema kushukuru ni namna nyingine ya kuomba, namna nyingine ya kuomba. Sasa Sister Anyesi hapa ndio watakuwa mdogo wetu hapa. Sasa tuangalie, je, nyuma yake kuna nani? Nyuma yake kuna nani anayemfuata? Kama sijui wavulana, wasichana, nani atakuwa atafuata kwa huyu? Jukumu kubwa mnalo ninyi wazazi, kwamba sasa mwanangu huyu namuhimiza aende seminari, namuhimiza aende utawa. Ni sisi wazazi. Kwa hiyo mara nyingi hawa au sisi au vijana au wa kiume na wa kike wanashindwa kuitika wito ule wanaoitiwa na Yesu kwa sababu pengine magumu aliyopata na makwazo anayopata na vishawishi anavyopata. Maana mwingine ukisema anaenda utawa au anaenda upadri, watakuwekea vikao vingi, unafikiri kama vikao vya kununua sijui vya kununua SGR. Yaani mwezi mzima watakaa kujadili wewe tu. Umesemaje? Umeamuaje? Hivi wewe umeona maisha haya yote umeshinda mpaka na wewe unakuwa mtawa. Halafu unatuletea nini huko? Mawazo yale yale. Unatuletea nini huko? Wanajua tu kwamba tunataka tuletee kitu fulani. Kumbe ndugu zangu, tunapomshukuru Mwenyezi Mungu na wao wapendwa, ni sehemu ya kuombea mito mitakatifu. Hapa Mangaliza angalau kuna masista kadhaa, nadhani kama wanne hivi. Lakini mapadi wapo wangapi jamani? Vijana wa kiume. Vijana wa kiume mlipo, hamguswi. Mimi ndio nazeeka hivi. Mimi ndio nazeeka hivi. Nikipotea mimi nasema basi. Mangaliza kulikuwa na padi mmoja alishakwenda na hakuna hata mwingine tena. Kwa hiyo leo tunapomshukuru Mwenyezi Mungu na wapendwa wetu, tuombee mito mitakatifu. Vijana wa kiume waingie upadri na waingie na ubruda pia. Vijana wa kike waingie utawa, lakini atakayewezesha hayo yote ni sisi wazazi.
Tuwajengee mazingira ya watoto wetu waingie utawa. Ningeuliza wazazi wa Sister Anyesi, hivi nyinyi mlitoa kwa moyo kweli? Pengine ilikuwa mbinde, pengine basi ilikuwa ngumu sana kwamba wanamtoa mtoto wao aende utawa. Kwanza wewe mtoa mtoto, alafu wakati huo labda mtu amekuja asubuhi, baba, mwaneno huyu jamaa tukimpa ng'ombe kama tano vipi? Sasa mzee unaangalia hivi ng'ombe tano ni kosa kwa sababu ya huyu anaenda huko kutawa ambako ndiye kitu. Unaweza kusali usiku mzima, Mungu naomba ubatilishe mawazo ya huyu mtoto asiende huko. Unasali usiku kucha abatilishe mawazo yake. Lakini kumbe tunapaswa kuwaombea wafikie malengo yao. Na bahati mbaya wengi hatutoi watoto wetu wa kiume na wa kike kwa sababu tunajua kwamba nitapata nini. Mawazo yetu mjukuu. Hivi watakuwa wajukuu wangapi? Unataka wajukuu wangapi? Umeshakuwa wana watoto wa kike 4 5. Wewe unataka useme 1 2 3 mpaka 40. Mjukuu mmoja wawili wanatosha. Shukuru Mungu kwa hao. Wengine waacha kutumikie huko, wakuombee huko. Sasa huyu sister, pengine nyinyi wazazi na wengine tuliopo hapa mlitegemea kwamba Sister Anyesi alete wajukuu. Sasa ana wajukuu wengi kuliko mlivyotazamia. Ana wajukuu wengi mno, waombezi, wala nao wasaidia, wala nao wafundisha, wala nao waongoza, wengi wengi ambavyo kuliko mlivyotazamia. Huyu sasa ameleta wajukuu wengi. Sasa hivi nyinyi mkienda wazazi huko, kama mlikuwa na kinyongo, mkienda huko aliko watakaribisha, baba karibu, baba karibu. Huyu amewaunganisha na mataifa mengine. Kwa hiyo tusione kwamba kutoa mtoto aende utawa ni hasara na kwamba tumekosa wajukuu. Hamjakosa, ndio umepata wajukuu wengi zaidi, lakini kubwa zaidi anawaombea. Mimi nilipopata upadri nilisema sasa matatizo ya nyumbani yameisha. Sasa hivi mimi niko padri huku, watamaliza wenyewe huko huko. Kuna mgonjwa watamaliza, kuna nani? Mna bwana. Kila siku anakupigia simu, padri, kuna hiki tunataka tufanye, unasemaje? Jamani, mbona niko mbali? Unasemaje? Kwa hiyo bado unakuta kwamba bado wanakuhitaji kwa mambo mengi. Na bahati nzuri wanaona wewe kama uko huru kidogo. Wao wanapambana huyu na familia yake, huyu na familia yake. Wanaona wewe una uhuru kwamba tukuletea mashtaka na masuala mengi utawasaidia kujibu. Kwa hiyo ndivyo ambavyo Sister Anyesi atafanya kwa wazazi wake. Ni wazazi mtaenda pamoja na kwamba hamtamuona makwa makubwa, lakini mtakuwa mnamuuliza, unapigia sister, kuna hapa mtu ametuambia hivi, wewe unasemaje? Kuna eneo lile la shamba lile ambayo nataka tuuze, wewe unasemaje tuliuze? Kwani yeye ni mlinzi wa mashamba? Yeye hahusiki na mashamba, lakini mtamuuliza kwa sababu mnataka mpate busara zake. Sasa fikiria angekuwa hapa awe na bwana huko, mtamuuliza wewe, anasema wewe kaeni na nyinyi huko na mimi na huko. Kwa hiyo unaona bado tutamhitaji kwa mambo mengi. Tutamhitaji kwa ushauri, tutamhitaji kwa maombezi, tutahitaji kwa sala. Akija unasema mtuombee huko, mwanetu tuombee huko. Utuombee huko. Kwa hiyo tunajua kwamba yeye sasa amekuwa ni daraja la kutuunganisha sisi na mataifa mengine, la kutuunganisha sisi na Mungu, na la kutuunganisha sisi na hata maadui zetu. Kwa sababu yeye atashawishi, jamani, yeye mimi mnagombana jamani, hebu haya mambo ya muyaache. Haya mambo muyaache, mrudi tena mezani, mkae muishi vizuri. Anatupa ushauri. Kwa hiyo ndugu zangu, wanapomshukuru Mungu wapendwa hawa, hasa mwanetu Sister Anyesi, sisi tumuombee. Anashukuru Mungu, lakini tumuombee aweze kutuombea hata sisi tuwe na mafanikio mema hata huku nyumbani, tuwe na, kwa sababu yeye ana muda mwingi sana wa kusali, ana muda mwingi wa kupiga magoti kumwambia Mungu, wale ndugu zangu naomba wajalie hivi, wale ndugu zangu wanapata, wale ndugu zangu. Ndio maana hata sisi mapadri na masista huko tuliko, tukiambiwa kule nyumbani kuna ugomvi hatulali. Wakati hatuji kuwasaidia, lakini hatulali tunawaombea, jamani, Mungu naomba wasaidie hao watu wapatane, kuna shida gani tena huko? Ukishaambiwa mbona labda sisi asubuhi yuko kanisani amewahi saa 11 hivi, sio amewahi tu anataka kujifurahisha kule, ameshaambiwa kule nyumbani wamegombana usiku kucha, anaenda kuwaombea kule kanisani, anapiga magoti mbele ya Mabikira Maria, Mama Bikira Maria, hebu wale watu warudi tena jamani. Anawaombea, ndio kazi zao, na ndio maana yupo hapo. Kwa hiyo wazazi, msione kwamba ninyi mmepoteza, na hasa mmepoteza kama mbuzi watano. Ng'ombe kwanza unapata mbuzi wanapotea, wanaliwa na mchwa. Mmepata muombezi na muunganishi ambaye yeye ataunganisha na watu wengine, ataunganisha pia na Mungu kwa kuwaombea. Ndugu zangu, tunapoendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu na wapendwa hawa, wito wangu ni mmoja. Sister anapoingia utawa, padri anapoingia upadri, ni sadaka iliyotolewa, sadaka iliyo njema, sadaka iliyo njema iliyotolewa kwa Mwenyezi Mungu. Sadaka hii ni kama tulianza kuuliza kwamba tunataka nini, ni mtu ambaye tunaweza kusema kwa mtazamo wa kibinadamu hana faida, kwa sababu tulitegemea tupate wajukuu, tulitegemea angeenda kufanya kazi TRA kwa letee pesa, angetegemea kwenda kufanya hivyo leteni. Tunaona kama kwetu ni hasara, kumbe hasara hiyo tunaiona sisi ni ya kibinadamu na mawazo ya kibinadamu. Huyu kazi yake sasa ni sala. Unapoenda kumuona Sister Anyesi pale, mwambie Sister, naomba uniombee, niombee pale nyumbani mambo hayaendi vizuri. Ndio kazi yake, ndio kazi yake. Yeye hawezi kwenda kupata hela, hawezi kwenda kuchuma hela waletee. Maana watu wengine akija kusalimia Sister Anyesi wanakuja kuangalia asubuhi, ametuletea nini Sister, ametuletea nini? Mawazo ni kwamba amekuja na pesa tu, maana kisha kuwa sister tayari pocha nayo tu. Mnakaa pengine mnaanza kuuliza uliza, mbona uongei hivi, begi lile lilikuwa na nini sister, tulete ufungue. Huyu ataleta sana sana, akiletea atakuletea rozari na usali vizuri. Kwa hiyo tusije tukaona kwamba sister kupata hivi au kuwa mtawa leo ndiyo sasa ametuletea chochote. Hapana, yeye ametuletea baraka. Yeye ametuletea baraka kutoka kwa Mungu, hajatuletea pesa. Hajatuletea pesa. Msije mkaanza kumfuata mtoto wa watu hapa. Leo ndio mpatie hii hata nauli ya kwenda Dodoma. Mpatie nini? Sio mnampatia hapa nauli tena mnaanza sisi sasa tugawie basi kile kidogo ulichopata. Sio kazi yenu. Hiyo ni kazi ya Mungu. Yeye amekuja kufanya kazi ya Mungu. Sana sana hata ukimpatia anaenda kufanyia kazi nyingine. Yeye unaona sisi anakuja amehamia parokiani, sasa mabegi mengi. Mle zitakuwa zimejaa nguo. Hamna chochote. Kule kuna vikopo vya maua, kuna maua, kuna nini? Kazi zao ndio hizo. Wanapokaa mahali wanapenda penda maua. Kwa hiyo vikopo vile vya maua ndio begi limejaa. Usije ukafikiria na nguo mle ndani ya pesa, hamna. Hamna. Maana usije ukatoa macho unaona jana ameingia na begi pale. Ile begi haikosi. Mnaambizana majirani wote. Sisi amekuja na begi mawili. Amejitembelea na maua tu. Anataka kutafuta mahala pande ili maua yakue vizuri. Kwa hiyo ndio faida yao na ndio utajiri wao. Kwa hiyo tumuombee ili aweze kweli kuwa mwaminifu kwa kile alichokiomba, lakini pia katika sala zetu za kila siku muombea, tumuombee na yeye atuombee. Msije mkawa kila siku tuombee tu, tuombee tu, tuombee tu, muombee. Hata ng'ombe unapomuombea atoe maziwa mengi na wewe umlishe chakula. Unapomlisha na yeye atoa maziwa mengi, sio wewe unaomba tu ukamue tu asubuhi, ukamue jioni, alafu wewe umpe majani. Kwa hiyo sister huyu tumuombee ili na yeye atuombee. Na atuombee pia mito kama nilivyosema, wale vijana, wale watawa tuwe basi tujitahidi kuwa kuishi, lakini tusisahau wito mama. Tusisahau kuombea wito mama ambao ni wito gani jamani? Ndoa takatifu. Tena afadhali ameongeza neno ndoa takatifu, sio ndoa. Sio ndoa, ndoa takatifu. Watu waishi ndoa takatifu, tupate humo watoto watakatifu, mapadri watakatifu, masista watakatifu. Siku hizi wale mapadri wanaohusika na ndoa wana mateso makubwa mno. Kuna mtu mmoja alikuja alikuwa na shida. Alikuwa na vijana vyuo vikuu, kuna semina. Akaja mmoja akasema, na shida. Nikasema mimi mume wangu tulioana mwaka jana tumeshaachana. Nikasema wewe una akili kweli? Akasema tumeshaachana. Nikasema kwa kweli tuna kazi. Kwa tutapata watawa humo. Tutapata wapadri humo. Yaani siku mbili tu. Siku mbili tu wameshaachana. Jamaa, tuziombee familia na ndoa takatifu. Tuziombee ndoa takatifu, waishi vema, watoe malezi bora, ili kutoka humo tupate watawa, kutoka humo tupate mapadri. Watenda kazi ni wachache, mavuno ni mengi. Tuombee watenda kazi katika shamba la Bwana. Kila siku viwanda vinatengeneza mavuno, lakini watenda kazi hamna. Tumsifu Yesu Kristo. Na sasa tusimame tumtolee Mwenyezi Mungu maombi yetu. Katika adhimisho hili la ibada ya misa takatifu, tutaungana kuwaombea marehemu Wa ukoo wa Ngunwa, marehemu wa Nyaulingo, marehemu wa ukoo wa Mapili, marehemu wa ukoo wa Salama, marehemu wa ukoo wa Kigerulie, marehemu wa ukoo wa Ngobera, marehemu wa ukoo wa kina Udama, akina Sendwa, akina Masare, akina Kimolo, akina Malijite, akina Ngumbi, akina Chali, akina Kitiega, akina Mdede, akina Mbwani, akina Njiwa. Raha ya milele wape Bwana, wapumzike kwa amani. Mungu Baba Mwenyezi, tupo mbele yako tunapoungana na mpendwa wetu Sister Anyesi kushukuru kwa mema mengi ambayo umemjalia. Si jitihada zake na si nguvu zake, ni wewe mwenyewe uliyopenda kumpa nafasi hii ya kukutumikia wewe kwa moyo wa upendo na kwa unyofu. Tunakuomba sasa, tunakuletea maombi yetu kwa ajili ya hasa kumwombea mpendwa wetu.
Tunakushukuru kwa sababu umetuumba, e Bwana.
Tunakuomba tusikie.
Tunakushukuru kwa zawadi ya uhai uliotujalia, e Bwana.
Tunakuomba tusikie.
Upokee shukrani yetu kwa sababu utaweza kukupenda na kukutumikia, e Bwana.
Tunakuomba tusikie.
Tunasema asante kwa kutupa mahitaji yetu ya lazima, e Bwana.
Tunakuomba tusikie.
Upokee shukrani yetu kwa sababu Kristo ametukomboa katika utumwa wa Shetani, e Bwana.
Tunakuomba tusikie.
Tunakushukuru kwa sababu umetupa amani na uelewano, e Bwana.
Tunakuomba tusikie.
Tunakushukuru kwa kutupa marafiki, ndugu na jamaa wa kuwa pamoja katika njia ya kuja kwako, e Bwana.
Tunakuomba tusikie.
Mungu Baba wa mapaji yote, hayo ni baadhi ya yale tuliyokuletea. Wewe mwenyewe wajua maombi ya kila mmoja wetu humu ndani. Uyapokee yote, na hasa yale ambayo tukutamka kwa sauti zetu, lakini tunayo moyoni. Yote uyapokee kwa upendo, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Tembea mbele, chukua ulichokiandaa. Wewe,
Simama, tembea mbele, chukua ulichokiandaa. Wewe,
Vipaji vyetu
Unibariki,
Vipaji vyetu
Mungu tunaleta,
Vipaji vyetu
Mungu tunaleta,
Vipaji vyetu.
Sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunakutolea sadaka ya kukushukuru kwa ajili ya mapaji uliyotukirimia. Umetujalia hayo yote bila mastahili yetu. Kwa hiyo tunakusihi utuwezeshe kuyatumia kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inuweni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, E Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe una haja na sifa yetu, lakini sifa hii ni paji lako, tunakurudisha kwa shukrani, kwa maana sifa zetu hazizidishi kitu, bali zatufaa sisi kupata wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo sisi pamoja na majeshi ya malaika wa mbinguni tunakusifu tukisema kwa shangwe.
Na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki, maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea, ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitoa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani yetu.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako, Ee Bwana, na kutukuza
Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanayo aletaye wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukurani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye alitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, tujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili moja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na watakatifu Petro na Paulo wasimamizi wa parokia yetu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo 14, askofu wetu mkuu Beatus Michael Kinyaiya, askofu msaidizi Wilbrod Henry Kibozi, pamoja na maaskofu wote, wakleri wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. Ee Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako na wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake
Na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, Katika umoja wa Roho Mtakatifu unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho ya kimungu, tunathubutu kusali: Baba yetu.
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako.
Line in.
Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako. Unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tupeane amani ya Kristo.
Uondoae dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoae dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoae dhambi za ulimwengu, utujalie amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama ondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao wote walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Tumsifu Yesu Kristo. Watakaye komunika ni Wakatoliki tena waliojiandaa.
Karibuni mezani pake Bwana awaalika, enyi wenye moyo safi, wateule wa Bwana, karibuni mezani pake. Bwana awaalika, enyi wenye moyo safi, amewaandalia leo karamu takatifu, mwili na damu yake, chakula safi cha roho. Amewaandalia leo karamu takatifu, mwili na damu yake, chakula safi cha roho. Kwanza tujitakase nafsi zetu wenyewe, tukisha kutakata tujongee meza yake. Wateule wa Bwana, karibuni mezani pake. Bwana awaalika, enyi wenye moyo safi, wateule wa Bwana, karibuni mezani pake. Bwana awaalika, enyi wenye moyo safi, amewaandalia leo karamu takatifu, mwili na damu yake, chakula safi cha roho.
Sala ya Mtakatifu Inyasi.
Roho ya Kristo nitakase, mwili wa Kristo niokoe, damu ya Kristo nifurahishe, maji ya ubavu wake Kristo yanioshe, mateso ya Kristo nguvu yanizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengwe nawe, maadui mwovu nikinge, saa ya kufa kwangu niite, uniamuru kwako nije, pamoja na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina.
Mungu umetujalia sadaka ya mwanao iwe chakula cha roho zetu, itulete wokovu. Nasi tumekutolea sadaka hiyo kwa ajili ya kukushukuru. Tunaomba vipaji hivi vitutie nguvu na furaha hata tuweze kukutumikia kwa uchaji zaidi, tuzidi kupata fadhila zako nyingine kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kabla ya baraka, naomba tuwapongeze wanakwaya kwa kuinjilisha vizuri. Asanteni sana, asanteni sana. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.